Tunaanza na taarifa kwamba wakati huu ambapo dunia ikiendelea kuhakikisha chanjo dhidi ya COVID-19 inasambazwa kote ulimwenguni, Kenya leo imeanza kutoa huduma ya chanjo hiyo kwa wahudumu wa afya na maafisa usalama katika hospitali ya Rufaa ya Kenyatta. Zoezi la leo lilisubiriwa kwa hamu tangu chanjo ya AstraZeneca kuwasili wiki hii. Mhudumu wa afya Jemima Katama na afisa wa usalama Pauline Achieng walikuwa wa kwanza kupata chanjo hiyo.
Hii chanjo ni muhimu kwetu sana kama wafanyikazi wa hospitali kwa sababu kuna hatari ya maambukizi kama mtu hana kinga ya kutosha, na tuko na hakika itakuja kutupatia kinga kwa sababu tunakaa na wagonjwa, tunawatibu na tunakaa nao kwa masaa mingi. Kwa hivyo tuko kwa mstari ya mbele ya kuambukizwa, lakini tukipata hii chanjo itatusaidia kujizuia kupata magonjwa.
Nimefurahia sana kwa kupewa hii nafasi. Na ninahimiza wenzangu wenye wamebaki pia waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kupewa chanjo.
Ingawa baadhi ya madaktari wa kanisa Katoliki wa Kenya walitoa tamko wiki hii wakitaka Wakenya kutochukua chanjo hiyo, uongozi wa kanisa Katoliki leo umesihi raia wa Kenya kupuuzia waraka huo, ikihimiza waumini kuunga mkono zoezi zima la chanjo. Wakati huo, Daktari Patrick Amoth, miongoni mwa waliopata chanjo, amefutilia mbali kauli ya madaktari wa kanisa Katoliki.
Papa mwenyewe ashapewa chanjo. Ule papa mwingine anaitwa Pope Emeritus Benedict the 16th pia ashapata chanjo. Sasa kama Vatican wote washapata, nani mwingine katika kanisa ya Katoliki ataongea maneno ingine tofauti?
Wizara ya Afya ya Kenya imezindua rasmi kampeni za kutolewa chanjo ya korona nchini humo.